Picha linaanza, jamaa anatoka chumbani akiwa na hasira. Fika sebleni anamnyanyua jamaa na kumtupa kwenye kochi. Nini chanzo cha hilo? Mzigo unaitwa Simple Lie na hapa ndio kwenye kiini cha mchezo. Fuatilia kwa makini uweze kuelewa nini chanzo kilichopelekea mpaka ikaitwa Simple Lie. Bidada huyu anaitwa Boma na hapa alikuwa anaongea simu moja ya maana. Baada ya hapo tunamwona akifanya maandalizi kwa ajili ya kupokea ugeni. Ugeni wa namna gani huo unakuja? Ngoja tuone tuweze kujua nini hasa kilichomfanya akafanya mambo haya. Baada hapo anaingia jamaa akiwa amebeba kifurushi. Jamaa huyo baada ya kukaa anapewa taarifa mbaya na dada huyo, taarifa ambazo zinamfanya jamaa anamsogelea na kuanza kumfariji. Taarifa zipi hizo? Twende pamoja. Asubuhi kunapokucha, jamaa huyo anaaga kuwa anaenda kazini na anamwahidi dada huyo kuwa tuko pamoja, nitakuja kukutembelea siku inayofuata. Kwa leo siwezi, nitakuwa nimebanana sana. Bishosti anamshukuru na kumwambia nimeenjoy kwa kampani yako, yaani umenifanya nijisikie niko hai tena, nimekuwa sisikii tena haya maumivu ambayo nimekuwa nikiyapitia. Mwamba anaaga na kunyanyuka na kuondoka. Baada ya jamaa kuondoka, Bishosti anaanza kuvuta taswira za jinsi alivyokutana na jamaa huyo na katika mazingira ambayo alikutanishwa na rafiki yake huyu mwingine. Kuna hii familia ya mke na mme, watu hawa wanapendana sana kiasi kwamba wameamua kubatizana majina, majina mazuri kuzidi hata majina waliopewa na wachungaji wao. Mwanaume anaitwa mke na mwanamke anaitwa mume. Baada ya kupata burudani, mke anamwambia niache sasa nifanye kazi, maana baadaye utakuja ulalamike wewe kwamba chakula bado. Wakiwa mezani wakipata kifungua kinywa, kuna message ikaingia kwenye simu yake. Dada akapata kikohozi cha ghafla, akatoa macho kama mjusi aliyebanwa na mlango. Baada ya hapo mume wake akawa anamuuliza shida gani? Nimepaliwa na chakula. Dada akavuta taswira ya maisha yake ya nyuma na huyo mtu ambaye amemtumia message. Akawa anajiuliza, huyu mtu si tuliachana, kuna kitu gani ambacho kilibaki kati yetu? Kama ni mafaili na kesi mbalimbali za nyuma zote zilishafungwa na hukumu ilishatolewa, kuna jambo gani ambalo amebakiza kwangu? Katika kuvuta taswira huko, mwisho alimwambia tumemalizana. Baada ya hapo anarudi katika fikra zake za kawaida. Baada ya jamaa kupiga simu na kuona dada haziokoti, jamaa akaamua kuacha ujumbe wa sauti, ujumbe ambao ulikuwa mahususi ungemfanya huyo mtu aweze kumrudia baadaye katika simu. Familia hii yenye visa na mikasa kama isilingo ikawa inaagana. Mme akawa anamwaga mke kwamba anaenda kazini na atarejea baadaye. Baada ya kurejea ndani, bibie Donna akaamua afuatilie ule ujumbe wa voice note aliotumiwa na yule jamaa. Alipofungua akapokea taarifa mbaya sana zilizomfanya achukue maamuzi yaliyofuata. Upande wa bidada ya kuitwa Boma kuna mchezo ameamua kucheza, tutauelewa tu huko mbele. Anaongea na shosti yake. Shosti yake anamwambia, wewe mbona ukutokea katika ile show ambayo tuliahidiana jana kukutana? Donna anamwambia kuna jambo kubwa sana na zuri sana limetokea katika maisha yangu kwa siku ya jana. Nahitaji uje hapa nyumbani ili tuweze kuyaongea, nikueleze jambo gani lililonisibu mpaka nikashindwa kutokea katika hiyo show. Besti akapata shauku akauliza, kitu gani hicho? Mbona unaifanya nikose uvumilivu? Ngoja niende nikajiandae nyumbani, nitakuja ili tuyaongee vizuri. Baada ya hapo tunamwona huyu mwamba ambaye amekuwa akipiga simu kwa muda mrefu bila kuokotwa, akiwa ametafutwa na huyu bibia wa kuitwa Donna. Mwamba mnaitwa Xavier. Bibia Donna akawa anamuuliza, wewe umejua lini kuhusu habari za Boma kuwa katika hali hiyo? Nimejua ndani ya siku hizi mbili tatu hapa. Yupo katika hali mbaya sana. Oh, kumbe bado mnaonana? Hapana, ilitokea tu, ila yupo katika hali mbaya, anahitaji msaada wako. Sawa, ngoja niende huko. Unaenda huko sasa hivi? Naelekea huko. Jamaa akafikiri akapata cha kufanya. Upande wa mme wake na Donna anaitwa Azim. Akiwa kazini anapokea simu kutoka kwa mke wake. Mke wake anamweleza juu ya taarifa ambazo zilimfanya naye apatwe na mshtuko. Kamuuliza, uko wapi? Uko barabarani unaendesha? Unaelekea wapi? Naelekea nyumbani kwa Boma. Ah, sawa sawa. Kuwa makini sasa katika uendeshaji wako. Sawa, haina shida. Baada ya maongezi na mke wake, jamaa akawa disconnected, mambo akawa hayaendi kabisa kazini. Akaamua ngoja niende nikatatue kwanza swala la mke wangu, alafu haya mambo mengine tutayaongelea kesho.
Moja kwa moja Dona anafika katika nyumba ya kufukua makaburi. Kwa nini naita nyumba ya kufukua makaburi? Humu ndani ya nyumba hii kuna siri kibao zinaenda kufichuka. Twende pamoja, utajua siri ambayo itawekwa wazi ndani ya nyumba hii. Baada ya kufika tu, Dona akaanza kumlalamikia Boma. Kwa nini hukuniambia rafiki yangu? Mimi na wewe tuna share memory nyingi za kipindi cha nyuma. Hata kama urafiki wetu umeingia madoa, ulitakiwa uniambie kuhusiana na tatizo lako hili. Yaani katika yote nimekuja kupata taarifa kwa Xavier wakati na wewe upo. Ulitakiwa uniambie ili nikufariji katika kipindi hiki kigumu ambacho umekuwa ukikipitia. Wakati wanaendelea kulaumiana pale, mara hodi kagongwa, akaingia Azimu mme wake na Dona. Kufika pale naye mambo yake akawa ni yale yale, akawa anamuuliza, rafiki, huu ugonjwa umekwanza lini? Miezi mitatu. Miezi mitatu hata kutuambia? Vipi, umefanyiwa vipimo, umeanza matibabu? Nimeanza matibabu. Mbona unaonekana kama mtu ambaye hauna hayo matatizo? Mgonjwa ikabidi aanze kujitetea pale, ila kutokana na maelezo yake kuna namna ambayo alikuwa anaenda kushikwa katika mtego. Ghafla mlango ukagongwa, patamu hapo. Kuna huyu jamaa aitwaye Xavier alikuwa akigonga mlango. Azimu akaenda kufungua. Alipogundua kuwa ni huyu jamaa ndo akajua, ah, kumbe wewe ulikuwa umemtafuta mke wangu ili muweze kukutana kwa siri. Umefeli brother, ingia ufunge mlango. Mazingira yanazidi kuchangamka, wahusika wanazidi kuongezeka. Kinachomshangaza mwandishi wa skripti, hakuwa ametarajia kupata wahusika wengi hivi. Mwandishi mwenyewe ni huyu Boma ambaye ameamua kutengeneza hii kitu ambayo tunaiona. Xavier anasema nimekununulia Boma chakula pamoja na Dona nimemnunulia chakula vile vile anavyokipenda, nimemwambia asiweke pilipili. Mme wa Dona anasema hizo ni taarifa za zamani, siku hizi mke wangu anakula pilipili. Ah, mbona niliongea naye akasema hali pilipili. Wewe alisema hali pilipili lini? Niliongea naye kwa njia ya simu akasema hali pilipili. Wewe mume wake ameshakwambia anakula pilipili, kwa nini unalazimisha? Achana na hayo mambo bwana. Wakati huo huo kuna mtu akawa anagonga mlango, anasema fungua mlango, nakwambia fungua mlango, nahitaji kuongea na wewe. Usipofungua mlango ndani ya dakika chache nitauvunja na kuhesabia ufungue mlango haraka. Azimu akasema isiwe tabu, ngoja nikafungue. Xavier naye akasema acha nikafungue. Nimekwambia naenda kufungua mwenyewe, acha kihelehele. Na hesabu mpaka tatu. Moja, mbili. Ah, Azimu, kumbe ni wewe uko hapa? Niko hapa, hata mke wangu yuko hapa. Ah, vipi mnaendeleaje? Kufika pale yule dada, huyu dada anaitwa Fade. Akawa anamshangaa yule jamaa. Wewe, nimeshakwambia sitaki mazoea na wewe. Wewe jamaa una tabia mbaya sana. Umemkaribishaje huyo jambazi humu ndani? Alafu umekaa naye siti moja. Yaani huyu jamaa ni mwizi, ni tapeli. Na kushangaa si kwa nini unaendelea kumshobokea huyu jamaa. Fade alivyomaliza kuyatoa ya moyoni, akaamua kuuliza, naona kuna ukimya hapa. Kuna nini kinaendelea? Kuna mtu amekufa au kuna jambo baya limetokea? Wakawa anamwambia ni rafiki yako Boma anaumwa. Akacheka kweli, yani baada ya kusikia zile taarifa anasema Boma anaumwa? Anaumwa kitu gani jamani? Mnanichekesha sana. Unacheka nini? Yaani unacheka mwenzako kuwa anaumwa? Sio kwamba nacheka kuwa mwenzangu anaumwa, ni nyie ndio mnaonichekesha. Mnasema Boma anaumwa. Hebu Boma, hebu ambia hawa watu kwa jambo analolisema sio sahihi. Fade hakuwa ameambiwa juu ya script inavyoenda. Fade akawa anamwaga mchele, anasema huyu Boma na mimi wiki iliyopita tulikuwa klabu, tulikuwa tunakunywa pombe balaa, anacheza anaruka. Sasa nashangaa mnavyoniambia eti miezi michache iliyopita ameenda kupimwa akagundulika ana kansa, tena leukemia. Hii huyu Boma anakunywa pombe balaa hatari yani. Boma akaona Mungu wangu, huyu anataka kunichania mkeka, akakimbilia chooni kwenda kujiweka sawa. Akiwa yuko chooni akiigiza kutapika, mara akasikia mlango unagongwa. Ni mimi Fade, niko hapa. Akafungua mlango kwa hasira, wewe usinitanie, hebu njoo hapa ndani, maana wewe unataka kuniharibia kila kitu. Utaniumiza mkono. Ukiendelea kufanya hayo nitakuvunja kabisa huo mkono. Shoga kuingia akawa anauliza matapishi yako wapi? Kuona anaigiza akasema, ah, kumbe kuniambia sasa kama ni mambo ya script. Kwani unafanya haya mambo yote? We tafadhali naomba ufunge mdomo, ani mambo ya siri. Kukaa chini, Shosti akasema ngoja kwanza nione kama nitakuelewa. Hauna ugonjwa wowote, hauna kansa. Ina maana haya yote yalikuwa ni maigizo tu.
Una shida gani wewe? Haya maigizo yote unafanya kwa ajili ya nani? Ni kwa ajili ya ile takataka pale sebleni. Takataka hiyo hiyo imekuwa ikikuweka mtu kama chaguo la pili. Takataka hiyo hiyo ndio unaifanyia maigizo. Takataka hiyo hiyo ambayo inakaa na wewe huku ikiwa inaendelea kumwaza mwanamke mwingine. Ah, amebadilika. Kwa nini unaongea hivyo rafiki yangu? Sio kubadilika, wewe unaonekana uko sawa, inabidi ukapimwe akili. Sawa, mimi nitakusaidia kuigiza huo upumbavu wako unaotaka kuigiza. Wakati wa kufukua makaburi umefika. Mtazamaji, zingatia sana. Huu ndio wakati ambao kila kitu kinaenda kuwekwa wazi. Kuna mambo mengi ya siri yamejificha ndani na nyuma ya pazia, ila mambo haya kila mtu yanaenda kumgusa kuanzia hivi sasa. Baada ya kupishana maneno Fadee pamoja na Dona, Dona akaamua kuepusha shari na kunyanyuka na kwenda kuchemsha chakula cha mgonjwa. Jamaa naye akainuka anasema, ngoja nikakusaidie. Hapana, we kaa tu, usimsaidie, ataenda kusaidiwa na Fadee. Atasaidiwa na Fadee. Fadee amesema anaenda kumsaidia, si ndio? Fadee ulisema eh? Nilisema naenda kweli nilisema anaenda kumsaidia, ngoja niende naye, haina shida. Siri ya kwanza inafichuka hapa. Dona akiwa anaongea na Fadee anamwambia, pole sana, najua sio rahisi kwako. Umetoka kumzika mama yako mwaka uliopita na sasa unauguliwa na rafiki yako. Wewe unaongelea mambo gani? Mama yangu amekufa zaidi ya miaka 10 iliyopita. Wewe hizi taarifa amekupatia nani? Ah, nitakuwa nimechanganya hizi taarifa, labda ni za mtu mwingine, nimechanganya. Baada ya kutoka jikoni, Dona kukaa kuna kitu kinazunguka ndani ya kichwa chake. Ikabidi amwambie mume wake, bebi, kuna jambo la siri, naomba tukaliongee jikoni. Naomba tukaongee jikoni sasa hivi, nifate. Nyuma Fadee akawa anasema hii imetokea ghafla sana, kuna kitu gani huko? Rafiki yake akamnyamazisha, ah, basi sitaongea tena. Kufika jikoni, Dona akawa anauliza kitu gani kilitokea ile siku ulioniambia mamake na Fadee amefariki, na usijaribu kunidanganya, maana kila kiashiria kinaonyesha kuna mambo ambayo unatenda nyuma. Doa la usaliti limeingilia ndoa hii. Kufika sebleni, mwanaume akataka kuweka mzani sawa, akawa anamuuliza Fadee, Fadee, unakumbuka ile siku ambayo tulishinda ofisini kwangu ukiwa umeleta shida zako? Ile kipindi wakati nataka kufanya interview nikaja kukuomba msaada. Kipindi hicho. Kwani mkeo anafikiria kuna nini? Anti, hamna kitu nachofanya na mme wako, nilikuwa na shida zangu tu za kiofisi, ndio maana nikawa nimeenda pale. Umeona sasa, nilikwambia tatizo lako huniamini, afu hujiamini, wewe sio ni mwanamke wa namna gani? Dona amegeuka mbogo kweli, akamwambia inawezekana hamkulala pamoja, ila najua huwa mnalala pamoja, hata Boma ni shahidi. Jamaa kuona hivyo akamgeukia Boma, akaanza kumuuliza Boma, umemwambia mke wangu mimi nalala na Fadee? Hmm? Boma naye akawa anauliza, ah, jamani, hivi kweli wewe unalala na Fadee? Mbona unataka kuniingiza katika matatizo jamani? Baada ya hapo Xavier akaingilia anamwambia, wewe umeanza mambo yako, umeanza mwanzoni ulikuwa unamtisha mke wako, unataka kumpiga mke wako jikoni. Sasa hivi umehamia kwa huyu mgonjwa na wewe unataka uendelee kumtisha. Hufai kuwa na Dona, ndio maana ulinilipa ili nikae mbali naye. Xavier anasema mume wako alinilipa ili nikae mbali na wewe, ila sikutaka kuchukua hizo pesa. Ah, sio kwamba kwa sababu unampenda ndio maana ukutaka kuchukua pesa. Mimi simpendi wewe, mimi najua kila kitu. Wewe unampenda huyu mwanamke na uwezo ukamwacha. Umekuwa ukimwaza mara zote. We jamaa, sikupendi sana, we ni mbuzi. Yaani unakaa na rafiki yangu alafu bado unaendelea kutoka na mwanamke mwingine, tena mke wa mtu. Movie inazidi kuwa ya moto, mpira unageukia kwa mwanamke sasa. Mwanaume anamuuliza, ina maana we mara zote hizi unanigombeza, kumbe we bado unakutana na huyu jamaa? Hapana baby, haikuwa hivyo. Haikuwa hivyo nini? Hebu sema ukweli, haikuwa hivyo nini? Azimu alipoona Fadee anamuingilia akamnyamazisha. Fadee anasema, hivi ndivyo unavyoongea na mwanamke anayekuridhisha tamaa zako za kingono? Movie inazidi kuwa ya moto, kila kitu kinaendelea kufunuka. Jamaa naye anamwambia hivi, wewe utaongea nini wewe ambaye unampiga mwanamke wako? Siri zote nazijua. Mke wako amenitafuta mara kadhaa akitaka nije nimfariji kwa sababu umekuwa ukimpiga. Wewe hebu naomba unyamaze, kwani unaongea mambo ya ajabu hivyo? Naomba unyamaze, niache na ndoa yangu. Boma kusikia hivyo akashtuka sana, maana amekuwa akimheshimu Azimu akimchukulia kama mfano wa kuigwa. Akawa anamuuliza Azimu, hivi ni kweli wewe umekuwa ukimpiga Dona muda wote huo? Dona akaondoka kwenda chumbani. Boma huku amekazia, hebu niambie ukweli, ilitokea tu ni bahati mbaya, ila yalishaisha. Azimu kufika chumbani akaombana na mke wake msamaha, ila akamwambia kuna kitu hujakijua bado. Wakati huo huyu shosti anaendelea kuchungulia.
Jamaa akatoka chumbani akiwa na hasira, kufika akamnyanyua mwamba akamtupa kwenye kochi na kuanza kumshindilia mangumi. Ih, watu wakawa wanashangaa kuna nini kinaendelea hapa, mbona wanapigana ngumi? Fadea akawa anasema najua wanagombana kwa ajili yako, ila kwa nini wanagombana? Wanagombana kwa sababu alilala na Xavier. Alilala na Xavier. Dona akawa anasema nimechoka, kila siku nimekuwa mimi wa kulaumiwa, eti nimekuchukulia mwanaume. Nimekuchukulia mwanaume wapi? Boma naye akamwambia hata mimi nilala na mme wako. Ikawa ni mshangao pale, he, nilala na mme wangu, ina maana? Mwanaume akaanza kujitetea, baby baby, hayo maneno sio ya kweli, hayo sio maneno ya kweli. Ugomvi ukaanza upya, niache mpuzi mkubwa wewe, ina maana ukalala na rafiki yangu kweli? Eh, hii movie ni ya moto hatari. Fadea akasema hebu acheni bana wapatane hawa watu, kwa nini nawavuruga? Waacheni bana watengeneze ndoa yao upya, acheni kuwaingilia bana. Wakati wanatengeneza, Boma naye akajichanganya. Kujichanganya, Fadea akaamua kumlipua, anasema hey, yani wewe unaniambia kwamba mimi niwe mstaarabu kwa kitu gani hasa? Wewe kitu gani ambacho kimekufanya mpaka ukatuita hapa? Hebu funguka ukweli. Yaani unang'ang'ania kugombania hili limbuzi ling'ombe likubwa, eti ndio linakufanya mpaka unatuchanganya, unatudanganya kuwa una kansa. Kansa gani? Wewe una kansa gani wewe? Hey, watu wakabaki wanashangaa pale. Kansa ina maana huyu mtu hana kansa, hana ugonjwa wowote. Marafiki wakaanza kumlaumu sana, haiwezekani utudanganye eti una kansa kwa sababu ya mwanaume, eti kwa sababu unataka akuonee huruma. Huo ni ujinga, sijawahi kufikiria. Angekuwa Fadea amefanya mambo kama hayo, wala nisingemshangaa. Baada ya hapo kukatokea mvurugano, kila mtu akawa anaongea, yakawa maneno hayaeleweki. Ghafla wanasikia kelele nje, kwenda kuangalia ni wazazi wake na Boma wamefika. Hii akawa anajiuliza, hawa nao wameambiwa na nani? Dona anasema niliwaambia mimi kwa sababu nilijua ni kweli unaumwa. Sasa tunafanyaje? Fadea akasema ngoja tuendeleze huo huo uongo. Jamani Dona, anataka kufa. Nini? Tulia. Nitulie nini? Niache bana mimi nikaendeleze hayo mambo. Na huo ndio unakuwa mwisho wa movie yetu hii. Umeionaje? Hebu like kama umeielewa.